Ustadh Ramadhan Koba, usimame kwa sababu Ustadh Ramadhan Suleiman Wakoba yeye aliishi naye katika mazingira tofauti tofauti, mpaka alipata kumchukua Manzese kipindi kile katika shughuli za kimitumba. Nakumbuka mimi alimchukua, waliishi wote katika mazingira haya, ukiacha mazingira ya kimadrasa, waliishi nje ya mambo ya madrasa.
Usimalize sasa, mwachie aseme mwenyewe.
Sheikh Koba, falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Imam Haidar, mwisho huku sisi tulizoea kumuita Imam Haidar, na jina hili la Imam Haidar alilitoa Sheikh Isa kumuita kuwa ni Imam kwa sababu nyingi. Imam Haidar amezaliwa mwaka 1974, amefariki 2025. Elimu yake ya shule ilikuwa ni form 4, ni katika wanafunzi wa kwanza katika Ubungo Islamic. Baada ya hapo akaingia kwenye biashara na alikuwa mfanya biashara wa mitumba, na yeye katika upande wa mitumba ya shekhe wangu. Na pia wakati tuko tunahangaika na habari za mitumba, palitokea tukio moja la mabishano kwenye kuchagua nguo. Tukakaa pembeni kwamba bwana, hii kazi haifai, kukaa na mazingira haya tena, unabishana na masela hawakuelewi, tuache. Tunafanya kazi gani? Tuliuza ndizi kwenda mpaka Moshi, yakatokea kutokea fuso zima, tulienda kununua ndizi ndoo zile, hatuzijui sisi, wakatupiga tukaacha. Walillahi alhamdu, tulienda mpaka Rufiji. Rufiji kule kwa tunachukua samaki wakavu, siku hizi huko hamna wale ng'onda. Bahati nzuri tulikutana na vitu vingi, kwa sababu Rufiji kwa wajomba zangu pana mambo huko, moto ukawa unahama unahamia yale matenga ya samaki wapi, mambo yakaharibika. Mwisho kabisa mimi nilishindwa mapema, lakini shekhe aliendelea, lakini mwisho wake akapata ajali, akakaa sana hospitali naye akaacha. Tuliporudi sasa mara ya mwisho, karibu shekhe, tukakubaliana bana, tuendelee na mambo ya elimu. Tukaanza kusoma kwa dhati kabisa kwa walimu wafuatao. Ilikuwa baada ya alfajiri kwa Ustadh Walid, na alikuwa akisomesha masomo yote. Kwenda kusoma mmoja ni Sheikh Ramadhani pale roundabout, yupo mwalimu wetu pale, Mwalimu Ramadhani, alikuwa anajua sana mambo ya elimu ya nahwu. Tukasoma kwa Ustadh Sheia, leo hakuja hapa. Ustadh Sheia yeye alitusomesha masomo tofauti tofauti, lakini mpaka elimu ya mantiki kuijua mwanzo wake basi tulijua kwa Maalim Sheia, ambaye kipindi hicho alikuwa ni mudiri wa Ihya kule Mtoni. Basi mambo ya elimu yakaenda, tukaenda kusoma kwa Ustadhi Hussein Al-Hilali, Hussein Hilali Muhimbili, na hiyo yote ni kwa wakati mmoja. Asubuhi unasoma kwa Ustadhi Walidi kutoka saa 1:30 saa 2 unasogea pale roundabout, ukitoka hapo unakwenda zako Mtoni, halafu unawahi kurudi saa 5 au saa 6 Muhimbili. Ukimaliza hapo Ustadh Alhadi anakusubiri pale Tadhamun. Kwa hiyo mambo yalikuwa, Ustadh Walidi alikuwa anatuambia neno lake, anasema meza meza.
Mchembeni, yaani lugha yake kwa wale wavuvi, kwenda kule baharini kuna vile vichuguu, mnapumzika, mnashuka pale, mnapika chakula. Sasa kwenye kula hakutakiwi unakula kidogo kidogo, unapiga mtonge haraka haraka, hauna kutafuna sana, mwisho wake. Kwa hiyo Ustadh Walidi alitupa njia hiyo kwamba yaani nyie someni someni tu, kila unachokiona wewe unakula. Alhamdulillah, kauli yake na namna tulivyohangaika alitusaidia sana. Ustadh Haidar katika upande wa kitarika alikuwa ni Tariqatul Qadiria, alipata kwa baba yake mzazi. Sababu baba yake mzazi alikuwa na Tariqatul Qadiria Kiparang'anda, na kulikuwa kunafanyika kila mfungo tatu. Tuko sawa? Paramangona kajenga madrasa. Ilipojengwa ile madrasa tukapigiwa simu siku hiyo, bwana, madrasa huko watu wanagawana mbao. Sasa nyinyi ndio wanasoma watoto wenu, alafu watu wanagawa mbao za madrasa, kwani vipi? Kama bwana kisemi watatuua, tukaacha madrasa. Kwa hiyo mambo yalikuwa, lakini mwenzangu alikuwa na nguvu sana, alikwenda mpaka kwenda kufundisha sehemu moja inaitwa Nyamaronda. Nyamaronda huko kwa porini. Sasa hivi ninavyozungumza ni porini, lakini alikwenda kuishi kakaa sana huko. Alhamdulillah. Katika upande wa tarika al-Qadiria alipata hiyo kutoka kwa baba yake, na pia alikuwa ni mwanatarikatul Qadiria chini ya utawala wa Sheikh Isa na Sheikh Idi, alikuwa akihudhuria, alikuwa ni mtu wa kitarika. Na pia alikuwa tarika nyingine, Tariqatul Alawiya. Hii alipata ama tulipewa kwa Ustadhi Alhadi, baba yake Sheikh Walidi. Na pia Ustadh Haidar alikuwa ni Tariqatu al-Khairia kwa Sheikh Hussein. Katika kusomesha, amesomesha sana vijijini ambako watu wote tunapakimbia, lakini yeye amesomesha. Kwenye uimamu kawa imamu misikiti mingi Segerea na Tabata, misikiti mingi, sidhani kama inapungua 6 au 7. Kila siku manake alikuwa anatuita shekhe, ndio sababu akamuita wewe imamu, kwa sababu mwaka huu maulidi anatualika msikiti mwingine, mwakani anasema bwana maulidi, lakini pale shamba msikiti mwingine huko. Mwisho shekhe akasema basi wewe sasa Imamu Haidar, kwa sababu unatisha kwenye kuwaswalisha watu misikiti mbalimbali. Alhamdulillah. Mwisho amefariki hali ya kuwa yupo ni imamu msikiti Masjid Hadha hapa tulipomzikia Kinondoni. Alikuwa ni mtu wa kupenda mambo ya makamati na sauti yake ilikuwa sana bayati. Bayati yeye inamkosha sana. Alhamdulillah, kwa wale tulioswali nyuma yake yeye ilikuwa ni bayati. Na kwa wanasiraja watakuwa wanakubali, kulikuwa na kasida ile ya badratin hadha kulla kamal, hadha kulla kamal, hadha kulla kamal. Basi hiyo alikuwa anaipenda sana. Sawa. Na katika watu walimu waliomfundisha katika mambo ya makamati alikuwa mwenyewe Ustadh Kidoli, kwa maana ya Ustadh Kidoli Mwingereza, pia na Ustadh Habibu, na hasa hasa Maalim Gundu. Maalim Gundu alitusaidia sana sisi kujua, Mwenyezi Mungu amrahamu, kujua haya mambo. Tena alikuwa anatushika mkono kutubeba kutupeleka mpaka mjini, ambaye twendeni mkasikilize watu wanavyofanya, akatufunza vitu vingi sana. Walillahi alhamdu, nashukuru sana Mwenyezi Mungu na warehemu watu wote na walipe kheri hawa wazee wetu waliotusaidia katika mambo haya. Na ndio maana hapa akimsikia Farajia anasema Fatha Sheikh Habib, kwa sababu alikuwa shekhe wake, Imam Haidar alikuwa shekhe wake, pamoja na mimi shekhe wangu, hasa hasa kwenye mambo ya makamati ya ukisikia rasti bayati tunaipatia patia kazi kaifanya Maalim Habib. Mwenyezi Mungu akubali inshallah. Ustadhi katika maustadhi nadhani nimewataja wote, walillahi alhamd. Imam Haidar katika moja ya sifa yake alikuwa huwezi kujua akakasirika muda gani, huwezi kujua kachafuka, lakini anaweza kujidhibiti. Nadhani ile darasa ya nafsi alielezea sana.
Na anahakiki kwamba hawezi kukwambia mpaka muda upite hivi, afu ndo anakwambia wewe ulifeli hapa. Na Mwenyezi Mungu amrahamu, amfungulie kila milango ya kheri, na sisi tunajifunza. Na wanangu, milango iko wazi, waona hawa wote baba zenu, ukiwa na jambo ni moja kwa moja ufike hapa, na tuko pamoja katika kila hali, na mkisimama itakuwa kheri wawaone. Simameni kidogo ili mashekhe wakiwaona sehemu wanajua hapa kuna Mustafa, kuna Jaafar, yuko Mahmud, yuko Khatib, hawa wote ni Bilali, yuko mwingine anaitwa Bilali. Yaani yeye alikuwa anashughulika na Jaafar al-Ajami. Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie. Mpaka hapa tuishie hapa, kwa sababu naona muda, naona mambo yanaanza kubadilika.
Inshallah, baada ya wasifu huo, sasa tuendelee kutulia tupate mawaidha kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Isa maarufu Mufti Landa.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kiwanja hiki huwa tunakusanyika kwa mambo mbalimbali, lakini ukiniuliza mimi kama binadamu kunipitia kwamba siku moja nitakusanyika kwenye kiwanja hiki kwa ajili ya Imam Haidar, lakini imetokea. Na yanapotokea mambo kama haya yanatufunza kwamba tusijipumbaze, tujue kila mwaka ukipita wanakufa watu inakadiriwa milioni 53. Kwa kuwa 24 imepita, 25 sisi tumeingia, tupo. Ni vizuri kujiuliza, unadhani umefanya nini ambacho kimekufanya 24 wewe umeipita na 25 upo? Utaona hakuna kitu cha ajabu ulichofanya isipokuwa muda wako bado. Sasa tunapofiwa na watu wetu wa karibu, wapenzi wetu, ndugu zetu, wenzetu, inatufundisha kwamba inawezekana baadaye ukawa wewe. Kitu kizuri ni kufanya maandalizi. Unajiandaa kwa kufanya mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Jambo moja zuri sana, kila mmoja wetu mambo anayoyapenda Mungu anayajua ndio tufanye. Kila mmoja wetu mambo asiyoyapenda Mungu anayajua tusifanye. Hilo ndio jambo kubwa. Lakini jingine tunajifunza kwenye dua ile aliomba mmoja katika mitume, Nabii Zakaria. Alipoomba dua yake ile alisema apewe mtoto, lakini akasema yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, kisha akasema waj'alhu rabbi radhiya, unijalie nipate mtoto atakayenirithi mimi, maanake kurithi mambo yangu, kurithi mali yangu, na kurithi kwa watu wa Yaqubu maana yake utume. Lakini umjalie huyu awe amepata radhi zako, karidhiwa. Kwa mzazi, kila mmoja ajiulize. Mustafa ametusomea Qur'ani, wewe unao watoto, unaishije na wao umewaandaje? Kwa sababu wewe mwenyewe utaulizwa kuhusu wewe na utaulizwa kuhusu watoto wako. Jikague vizuri. Dunia yetu ya leo inaonyesha hakuna mtu unaweza kumkadiria kuwa yule ndo atakufa, mimi nitabakia. Tumezungumza pale, Shariif Koba anajua wataalamu siku hizi wanaeleza kitu kinaitwa sudden death, vifo vile vya ghafla.
Mpaka madaktari hawajui sababu yake nini, sababu vingi vinatokea kwa watu wazima wenye afya, lakini kwa mwaka wanakufa watu milioni 6 mpaka 7 vifo vya ghafla. Kwa hiyo hakuna garantii kwamba mimi nitakuwepo. Tujiandae vizuri, tuchukue funzo kwa mwenzetu wameondoka, na tuwaandae walio chini ya dhamana yetu, ili huko tunakokwenda mambo yetu yawe mepesi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Shukran Sheikh Isa. Tujiandae, wale watakayekufa ndio sisi hapa. Sheikh Haidar, watakayekufa ndio sisi. Si ajabu taarifa baada ya leo mmoja katika sisi ametutoka, au baada ya muda huu, si jambo la ajabu kwa Mungu, kitu ambacho kinawezekana. Tujiandae.